Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya nne ya kipindi cha kawaida, na masomo yetu ya leo yanazungumzia kuhusu heri ambazo tunaweza kusema ni kama katiba ya kutufanya tumfuase Yesu kwa uaminifu. Katika maisha yetu tunaalikwa tuweze kuwa na uhusiano mwema na Mungu, na bila ile hali ya kuweza kutegemea neema za Mungu, kuweza kufuata mwongozo wake, hakuna siku moja tutaona huo utakatifu na uhusiano wetu na Mungu hautakuwa na maana. Ndio leo Mama Kanisa anatualika tuweze kutafakari unyonge wetu, umaskini wetu, tuone ni njia gani ambao unaweza kutufanya wema mbele za Mungu na zaidi ya hayo waaminifu katika kushika sheria za Mungu. Somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2 aya ya 3 mpaka sura ya 3 aya ya 12 hadi 13. Na tunajua Sefania ni baadhi ya wale manabii wadogo, na yeye alikuwa kule Yerusalemu kabla ya utabiri wa nabii Yeremia. Na yeye anazungumzia kuhusu wale ambao wanafuata Kristo, anawaambia waendelee hivyo hivyo, na vile vile wale ambao ni maskini wasikate tamaa katika kumfuasa Kristo. Hao walikuwa mabaki ya wana wa Israeli ambao walikuwa wanatenda yale mema, ambao walikuwa wanamwamini Mungu, ambao walikuwa wanampenda. Tunajua umaskini katika Agano la Kale, tuna wale watu ambao walikuwa wanaonekana hawana maana, ambao walikuwa wanaonekana hawajiwezi. Lakini mfano huyu nabii Sefania anatukumbusha kwamba sisi ambao bado tu maskini, kuna Mungu ambaye tunapaswa kumtegemea licha ya yale magumu ambao tunayapata. Na umaskini haumaanishi ukosefu wa pesa, haumaanishi ukosefu wa mali, lakini ni kujiona kwamba bila Mungu hatuwezi. Hatuwezi kulinganisha na matajiri ambao katika hali yao wanatumia nguvu zao, afya yao, lakini umaskini wa roho ni pale ambao tunamtegemea Mungu katika maisha yetu. Na wazo hili ndio hiyo hiyo ambayo inadhihirika katika Injili ya leo. Injili kutoka mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi 12. Na hii Injili inazungumzia kuhusu zile heri 9. Na hizi zile heri ni kama mwongozo, kama nilivyosema, wa kutufanya tuwe waaminifu, wa kuweza kujipima ni wapi ambapo tumelegea katika maisha yetu. Inasema heri walio maskini, heri wenye huzuni, heri wenye upole, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye rehema, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, heri wenye kuhudhiwa kwa jina la Bwana. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba sisi ambao tunamfuasa Kristo kuna njia nyingi za kuweza kuwa waaminifu. Na kama tunazingatia ile wazo la kwanza, umaskini. Huu umaskini kama nilivyosema sio hali ya kuonyesha kwamba hauna pesa, hauna mali, hauna vitu, lakini ni umaskini wa roho ambapo tunaona urithi wetu huu mikononi mwa Bwana. Tunajua kwamba vitu vyote tulivyo navyo vyatoka kwake. Watoto uko na wao, zile kazi ambazo unazifanya, ile mali ambayo umekusanya, sio mwenyewe umejipatia. Mungu amekupatia nguvu na uwezo wa kutafuta, lakini tunajua zaidi ya kwamba ni Mungu amekujalia hayo yote. Basi ni mara ngapi ambao unaona ni Mungu tegemeo katika maisha yako? Na huu umaskini ambao tumeangiziwa kwamba tutapata ufalme wa Mungu mbinguni unaandamana na ule upole na unyenyekevu. Hizo ni wazo mbili muhimu katika maisha yetu, kujua kwamba umaskini unaandamana na unyenyekevu na upole. Hizo heri zingine zote zinaingiliana kwa hizo tatu ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, ni mara ngapi ambao tunashindwa kuwa wapole? Ni mara ngapi ambao tunashindwa kunyenyekea? Ni mara ngapi ambao tunajiona kwamba tunajiweza? Ni mara ngapi ambao unaona wewe unahitaji Kristo katika maisha yako? Kama wanadamu tunaweza kuwa dhaifu, tunaweza kuwa na kiburi, tunaweza kuwa na maringo, lakini tunaambia kwamba Yote tuliyo nayo yatoka kwa Mungu, na wakati ambao tunamnyenyekea, basi atatufanya tajiri. Hivyo hivyo atatupatia urithi wa nchi, hivyo hivyo tutakuwa na rehema, hivyo hivyo tutakuwa na usafi wa moyo, hivyo hivyo tutapatanisha na watu wale wengine, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kuweza kutujia, kutuongelesha, alafu kupata chochote ambacho wanakihitaji katika maisha yao. Na hiyo wazo ambalo tunaliona kwa siku ya leo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, Paulo anasisitiza ya kwamba sisi ambao tumgali katika neema za Mungu, tumejaliwa nguvu zake, tumeitwa wana wa Mungu, na hivyo chochote ambacho tumekifanya katika dunia hii sio kwa sababu ya kwamba tulikuwa tunastahili, lakini sisi ambao tulikuwa wanyonge, sisi ambao tulikuwa dhaifu, sisi ambao tulikuwa hatujiwezi, Mungu ametutenga, ametusimamisha, ametustahilisha tuweze kumpendeza. Na ndio sababu amesema Mungu alichagua watu ambao walikuwa wanadharauliwa. Mungu alichukua watu ambao walikuwa maskini, watu ambao walikuwa hajiwezi, na hivyo hivyo akaimarisha taifa lake, na hivyo akatubariki. Kwa hivyo na sisi pia mara nyingi katika maisha yetu tunapenda kujipendekeza, tunapenda kujichukia kwa sababu tunaona kwamba hatujiwezi. Tunapenda kuwa na hasira. Mara nyingi vile watu wanavyosema ndivyo hivyo tunaanza kufanya katika maisha yetu, lakini usijidharau wewe mwenyewe. Mungu ako na kazi na wewe. Mungu wakati ambao alikuwa anakuumba, kuna kile ambacho alikuwa anakuumbia ndio uweze kukifanya, na hivyo ndio tunaambiwa tusijidharau kwa sababu familia siko na shida, tusijidharau kwa sababu hatuna pesa, tusijidharau kwa sababu kazi zetu ni duni, tusijidharau kwa sababu hatuna uwezo, lakini tujua kwamba katika udhaifu wetu, katika hali yetu ya chini, Mungu anatuinua, anatubariki na anatuwezesha ili tuweze kumpenda kila wakati. Hivyo ndugu zangu, tuweze kuona fahari juu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alituumba. Hakuna mtu mwingine anaweza linganishwa na wewe. Jinsi ulivyo ndivyo hivyo hivyo Mungu anakubariki. Usijichukie, usiharibu muda mwingi ukianza kujilaumu. Hapana, wewe uona uwepo wa Mungu, unajua kwamba hakuna mtu mwingine aliumbwa ambaye anaweza kufanana na wewe, na ile kazi ambayo unaifanya ni Mungu anakuwezesha. Cha maana ni tuweze kumtegemea Mungu. Huo ndio ule umaskini ambao tuko nao, kwa kwamba katika utajiri na ule umaskini ambao Yesu alikuwa hapa duniani, alitufanya watajiri katika hali yake. Kwa hivyo na sisi pia, kwa sababu tuna Kristo ambaye ni tajiri, basi sisi ni watoto wa tajiri. Sisi ni watoto wa mtu ambaye amejaa amani, amejaa upole, amejaa upendo. Usikate tamaa katika maisha, mtegemee Mungu na bila shaka utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Basi ndugu zangu, leo tuombe kwa njia ya kipekee hizi heri ambazo tumejaliwa siweze kuwa katiba ya maisha yetu. Zaidi ya hayo, tujione maskini katika Kristo. Yeye ndiye anayetuinua, yeye ndiye anatujaza na yeye ndiye anatupenda. Basi tumtegemee kila wakati, tusitegemee nguvu zetu, lakini tujue wale ambao tumeitwa, basi Mungu ataweza kutuwezesha, ataweza kutubariki, tumpendeze siku zote. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tujalie tukuabudu kwa moyo wote na kuwapenda watu wote kwa upendo wa kweli. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.